Huyo ni Junior Meo ambaye mlikuwa naye honeymoon. Hiyo hiyo siku akakuchiti. Sasa niambie, anakupenda kwa lipi? I say Junior akakutendea unyama mkubwa sana. Yaani mimi siwezi nikamtendea hivi mwanamke ambaye nampenda kiukweli. Na kingine Irene, nataka tu kufahamu kitu kimoja. Ni kwamba najua ni kwamba umeolewa na Junior, si ndio? Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Bado unanipenda au hunitaki tena?
Nilikupenda sana na kwa sasa siwezi kukupenda tena maana
Najua unachotaka kusema ni nini. Ila mimi nitajua cha kufanya, sawa? Mimi ndio fundi wa raha zako. Sawa, sitakupa maumivu tena.
Na, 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 na. Na, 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 na. Oh baby, nimeona bora nikwambie, nakupenda sana tufumie.
Huu ndo wakati wangu kulipa kisasi kwa Junior. Junior umekwisha. Ukila vya wenzako, jua na vyako vinaliwa.
Mtu siku zote anaweza kuwa mzuri kutokana na mazingira aliyowahi kupitia, lakini pia huyo huyo mtu anaweza kuwa mbaya kutokana na mazingira ambayo amewahi kupitia ndani ya moyo wake, katika nafsi yake.
Una maana gani hadi unasema hivyo?
Swali zuri sana Junior. Hivi, hebu niambie, kutokana na elimu yako ulionayo, unaweza ukaniambia unaweza ukamsoma mtu tabia yake kwa muda mfupi bila kuishi naye kwa muda mrefu?
Ni lazima uishi naye kwanza kwa muda mrefu ili uweze kuifahamu tabia yake, lakini hiyo haitoshi pekee kuifahamu tabia ya mtu, kwa sababu tabia ya mtu inaweza kubadilika kutokana na vipindi tofauti mnavyovipitia, kuanzia vipindi vya furaha au vipindi vya huzuni na changamoto mbalimbali ambazo huwa zinajitokeza kwenye maisha. Kwa hiyo mambo yote hayo yanaweza kuibadilisha tabia ya mtu ya mwanzo na kuleta tabia nyingine zaidi kutokana na mazingira ambayo ataishi huyo mtu. Sasa sijajua wewe umeniuliza ukiwa umelenga nini.
Basi mi nadhani umeshajijibu, lakini nataka nikuulize swali. Umetumia muda gani kumfanya Irene awe mkeo? Lakini pia unaifahamu tabia yake ya awali?
Hapana.
Una historia naye yeyote ile unayoifahamu kwa Irene, ndani ya familia yake, ukoo wake?
Halafu kwa nini unaniuliza maswali magumu kiasi hicho?
Ulisema nikae mbali na wewe, lakini nataka nione kwamba umbali wangu wa mimi na wewe utakufanya kukipata kitu kile ambacho nakitaka. Labda nikwambie kitu, kuna amani ambayo unaweza ukaifurahia wewe kama wewe, lakini kumbe ni vita kubwa kuliko hata ule wakati wa vita ambao unauchukia na kuuogopa.
Wife.
Mume wangu.
Usiku wa manane umekuja hapa kufanyaje? Sijakuzoea hivi.
Hebu niambie una changamoto gani? Umetoka chumbani, hujaniaga, hujaniambia chochote, unakuja kukaa huku. Alafu usiku.
Hapana mume wangu, mimi nipo sawa tu.
Hakuna usawa wote, mimi nakufahamu. Hebu naomba niweke wazi, kuna changamoto gani iliyotokea labda toka nimeenda kazini au person, kuna shida gani? Please. You know I love you so much. So tell me.
Nimekwambia nipo sawa tu. Mbona lazimisha nizungumze vitu ambavyo wewe mwenyewe ndio umesababisha niwe katika hali hii?
Yaani nimesababisha nini? Ha? Waifu, mimi ni wajibu wangu kama mume kufahamu na changamoto gani unapitia kipindi gani kama mmeo. Sawa? Nahitaji kufahamu, maybe wewe unaumwa au una changamoto nyingine, pengine mimi pia nimekukosea. Nahitaji nifahamu kwa sababu mimi siwezi nikapata usingizi wakati mimi nakuona wewe uko hapa. Eh? Usiku wa manane umelala hapa, mimi nalalaje waifu? Think about it. Sasa hii inakuwaje yani? Usiku wa manane haijawahi na nani situation kama hii. So nina maana nzuri tu ninavyohitaji kufahamu. Sasa unapokuwa mkali, I don't know, yani I feel bad yani. Hebu niambie wapi nimekosea au kuna changamoto gani?
Kama huwezi kupata usingizi ukiwa na mimi kitandani, basi nenda kwa huyo malaya wako ukapate usingizi.
Malaya? Mimi na malaya?
Kwa maana hiyo umjui.
Waifu, hebu nakuomba usinikwaze nisikukwaze. Nahitaji kujua unazungumzia swala la malaya.
Nashindwa kuelewa malaya, yani mimi nahusika naye vipi? Yaani malaya ni malaya wangu kivipi? Alafu malaya yangu ni nani unayemzungumzia hapa?
Malaya kivipi? Yaani sijakuelewa bado.
Anataka uniambie, huyo mwanamke uliyeenda kuonana naye siku ya honeymoon yetu alikuwa ni nani yako?
We haya mambo yote umeyajuaje?
Kwamba nimeyajuaje? Kwa hiyo ulikuwa unataka iendelee kubaki kuwa siri. Na kujua kwangu imekuwa makosa au?
Yule mwanamke sina mahusiano naye. Ninaapa.
Kwa jina la Mungu mmoja aliyeniumba na baba yangu mzazi, na kama ninadanganya nife sasa hivi. Sina mahusiano naye.
Serious. Believe me, sina mahusiano na huyo mwanamke. Ndiyo maana nimeshangaa umejulia wapi hayo mambo, sababu ni vitu ambavyo havina ukweli wowote.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Naomba ufanye mambo yako, alafu na mimi pia uniache nifanye mambo yangu.
Hebu naomba tuelewane kwanza. Hatuwezi kuishi hivi wewe unavyosema, na hatuwezi kuishi kwa mazingira haya. Kama hauwezi kunipa nafasi ya mimi kujitetea au kuzungumza ukweli uliokuwemo ndani ya moyo wangu, basi hebu mimi naomba nikupe nafasi ya kuweza kulifuatilia jambo, ulichunguze kwanza, fahamu lina ukweli gani ndani yake, lakini usikurupuke kufanya maamuzi kama ambavyo unataka kufanya sasa hivi. Mimi na wewe ni mke na mume, hatuwezi kuanza kuishi kwa kushindana. Mimi nifanye vya kwangu, wewe ufanye vya kwako.
Kuna vitu vinavyokuja ni lazima tuviangalie vimekuja kwenye mazingira gani na tuvifanyie utafiti, vile vina ushahidi na ukweli ndani yake. Itakuwa ni familia gani tunayoitengeneza? Na kwa nini unaanza kutamka kauli hizi mapema for the first mistake tu ambayo imetokea?
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi siwezi kuhangaika kutafuta ushahidi, na wakati ushahidi nimeuona kwa macho yangu mimi mwenyewe, na si kwa kuletea maneno ya umbea.
Kwa hiyo kitu cha kukwambia tu, usinisumbue kwa sasa. Na kama unataka kwenda kulala, wewe nenda kalale, mimi nitalala hapa sebuleni. Na uache kunipigia kelele, maana sitaki usumbufu kwa sasa.
Shemeji za toka jana.
Nzuri tu Shem, karibu.
Asante. Lakini mimi siko poa sana kivile. Kuna mambo yanazidi kunichanganya. Toka jana nilipokuacha kule, nimekuwaza sana usiku wa leo.
Pole Shem.
Okay, tuachane na hayo. Joel yupo?
Hapana, ametoka asubuhi, sijui alikoelekea.
Okay, kuna jambo nataka tuliweke sawa. Kwa hiyo nakusubiri uwahi.
Sawa.
Irene, nimeshindwa kujizuia kabisa. Naomba unipe japo kidogo tu.
Laiti ningejua unachonitia ndo hiki, wala hata nisingekuja.
Irene, kwani umesahau nini kuhusu mimi? Ina maana una hisia na mimi tena, si ndio?
Ndiyo, sina hisia na wewe.
Naona kazi kuishi without you. If I see you. Sauti ya moyo inasema nibaki na wewe, ndio maana unanifanya nisishe kulalama, so kama najifanya leave me eh, siniache
Kama una hisia wewe, mimi ninazo za kutosha sana. Kwa hiyo nitakupatia.
naona kazi kuishi without you. If I see you. Sauti ya moyo inasema nibaki na wewe, ndo maana unanifanya nisishe kulalama, so kama najifanya leave me eh, siniache niumie. Oh my baby, baby, my baby.
Vipi?
Safi kwema.
Naona umeshaini. Pande zipi?
Kawaida, kawaida yangu.
Twende basi unipe kampa niende hapo supermarket kununua vitu. Twende bwana na wewe.
Rebeka, kwa sasa mimi naelekea nyumbani.
Lakini si nimekuomba.
Rebeka, hebu naomba unielewe basi.
Najua napenda yogurt. Nunulia.
Sawa, mimi napenda lakini utaniletea nyumbani.
Maepo. Nataka niende na wewe. Sinalipa mimi. Kwani unalipa wewe?
Rebeka, mimi nawahi nyumbani.
Twende bwana na wewe. Joeli, twende.
Hapana. Mimi siwezi kwenda unako kwenda.
Mbona nikatalia kabisa?
Ningekusindikiza lakini sasa hivi hapa nilipo nina kazi nyumbani.
Unaenda kufanyeje? Joeli, mimi nitakuja nikusaidie. Ndio mara ya kwanza kukusaidia kazi nyumbani.
Naelewa, lakini kwa hili please nakuomba.
Kwa nini uliamua kuolewa na Junior?
Ni swali zuri Goba. Niliamua kuolewa na Junior kwa sababu alionyesha nia ya dhati ya kutaka kunioa na si kama ulivyofanya wewe, maana wewe ulinichezea tu na kuniacha.
Lakini Irene, wewe ndio ulisema tuachane. Sikufanya maamuzi peke yangu tu, ni wewe uliamua.
Sawa, lakini kwa nini baada ya kusikia maamuzi yangu kuniuliza swali kwa nini naachana na wewe?
Sikutaka kukuuliza kwa sababu sikujua na wewe ulikuwa na lengo gani kusema tuachane.
Ni baada ya mimi kukuona ukitoka na mwanamke guest.
Mwanamke gani?
Si dada yako huyo wa uongo anayejiita Rebeka. Usitaki hata kujitetea, maana nilikuona mkikumbatiana na kupigana mabusu kabisa.
Zaidi ya kisu. Mapenzi yamejaa furaha haikai moyoni, siwezi kukuacha uende mbali, you my only. Mapenzi yamejaa furaha haikai